Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka New York City.
Miongoni mwa tuliokuandalia leo kutoka hapa makao makuu ya Umoja wa Mataifa nchini Madagascar, watoto watatu kati ya 10 hawamalizi elimu ya msingi. Kulikoni? Huko Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC, walinda amani wa Umoja wa Mataifa waliokufa baada ya helikopta walimokuwa wanasafiria kuanguka waagwa. Na leo kutoka mashinani tunapata ujumbe kutoka nchini Somalia. Karibu. Naam, ni Jumanne ya tarehe 5 mwezi Aprili mwaka 2022, nami ni Assumpta Massoi nikukaribisha katika habari za UN kutoka hapa makao makuu ya Umoja wa Mataifa jijini New York nchini Marekani. Karibu basi tuanze uchambuzi wa habari ambazo tumekuandalia siku ya leo. Nchini Madagascar, utimizaji wa lengo namba 4 la malengo ya maendeleo endelevu SDGs kuhusu elimu bora bado ni mtihani mkubwa, hasa ukizingatia kwamba watoto watatu kati ya 10 hawamalizi elimu ya msingi, limeonya shirika la Umoja Mataifa la kuhudumia watoto UNICEF, kama anavyosimulia Flora Nducha katika taarifa ifuatayo.
Efa taona araiky za zay tsy tafianatra. Nahatonga za tsy tafianatra, sahiram-be papa tsy nahavita fitaovana andeha hianarako.
Huyo ni Clarissa, binti mwenye umri wa miaka 12, mmoja kati ya maelfu ya watoto wanaoshindwa kuhudhuria shule nchini Madagascar, akisema kuwa amelazimika kuwa nje ya shule kwa mwaka mmoja sasa, na sababu kubwa, baba yake ameshindwa kumnunulia vifaa vya shule vinavyohitajika.
Efa taona araiky za zay tsy tafianatra. Nahatonga za tsy tafianatra, sahiram-be papa tsy nahavita fitaovana andeha hianarako.
Kwa mujibu wa UNICEF, elimu ya msingi ni muhimu sana kwa ajili ya mustakabali wa watoto, lakini wengi kama Clarissa nchini Madagascar, umasikini unawalazimisha kukatiza ndoto zao. Mwalimu wake Francia Romindo, ambaye ndiye mkuu wa shule aliyokuwa akisoma, alijaribu kumsaka Clarissa ili arejee shuleni, kwani ni mtoto mwenye upeo na ndoto kubwa.
Farany formation kirano nazonay dia fomba fiasanay
Wakati wa usaili tunajaribu kubaini watoto walioacha shule. Kwa sababu mimi ni mkuu wa shule na mwalimu wa Clarissa, mara moja nilibaini kwamba jina lake halikuwepo kwenye orodha, na ndipo nilipoamua kuzungumza na wazazi wake. Nilimwambia baba yake kama tatizo ni vifaa vya shule tu, basi amlete mtoto shuleni kwani vifaa tunavyo.
izy mandeha mianatra fô efa misy pare aminay à l'école akagny.
Shule inaweza kumudu kuwasaidia vifaa watoto kama Clarissa kwa sababu ya msaada inayopewa na UNICEF. Shirika hili pia linasaidia kutoa masomo ya marudio kwa watoto walioacha shule kwa muda mrefu. Asante kwa UNICEF. Na baba alisikiliza wito wa mwalimu. Sasa Clarissa amerejea shuleni na anasema,
Ravoravo be za satria za tsy nieritreritra za tafianatra eky.
nina furaha sana, sikutarajia kama nitaweza kurejea tena shuleni, na sasa niko tayari kusoma ili niweze kufikia malengo yangu ya kuwa mwalimu na kuwafundisha watoto ambao wako katika mazingira magumu kama nilionayo mimi.
Izy koa mbola misy raha rasainy karaha itony koa i lekôly, mazoto be za mianatra satria nahatakatry tanjona anahy ho hampianatra zaza sahirana karaha za anahy ho hampianatra zaza sahirana karaha za koa andro hafa.
Shirika la Umoja Mataifa la chakula na kilimo FAO limesema usaidizi wa muda mfupi na muda mrefu unahitajika nchini Afghanistan kwa kuwa njaa imesalia katika viwango ambavyo havijawahi kushuhudiwa, huku zaidi ya nusu ya watu wote nchini humo wakiwa hawana uhakika wa kupata chakula. Taarifa ya FAO inasomwa studio na Happiness Pallangyo wa redio ya shirika Radio Uhai FM iliyoko Tabora nchini Tanzania.
Zaidi ya asilimia 70 ya wananchi wa Afghanistan wanaoishi vijijini ni wakulima na wafugaji. Wananchi hawa kutokana na mzozo wa muda mrefu wamekuwa wakiishi maisha ya kukata tamaa. Kaya nyingi zimekuwa zikipata mlo mmoja au miwili kwa siku kwa kuuza mazao yao au kukopa ili mradi kuhakikisha wana chakula mezani. Shirika la FAO kwa mwaka huu limedhamiria kuwasaidia wananchi milioni 6 kwa kuwapatia pembejeo za dharura za kilimo, usaidizi wa fedha taslim na mafunzo ya kiufundi. Msaada huu unasaidia watu wa vijijini walio katika mazingira magumu kuweza kujitegemea tena, kama anavyoeleza Farihadi, mkuu wa familia ya watu 7 ambaye ana ng'ombe mmoja, ndama mmoja na mbuzi watatu, aliyepatiwa mbegu za ngano, mbolea na kupatiwa mafunzo ya kiufundi.
خطرناک او دستي چې موږ څومره پوهېږو نتیجه یې ښه ده، وروسته به بیا معلومه شي چې او دستي چې موږ څومره پوهېږو نتیجه یې ښه ده، وروسته به بیا معلومه شي چې څنګه کېږي.
Bila usaidizi tuliopatiwa na FAO, tungepoteza mifugo yetu na hali zetu zingekuwa mbaya zaidi. Lakini mbegu za ngano tulizopatiwa zinaonyesha matokeo mazuri hadi sasa.
Maeneo ya vijijini nchini Afghanistan, wanawake hawaruhusiwi kufanya kazi nje ya nyumba zao. FAO imetengeneza programu maalum za usaidizi kwa wanawake kwa kuzingatia tamaduni zao. Na Fahima, mlezi wa familia ya watu 6, anaishukuru FAO kwa jitihada zao. Anasema,
قبلا ما
Tulikuwa tunalima mpunga, lakini kutokana na ukame tulishindwa kulima hivi karibuni.
در زمینه ما دیگه غلات کشت می‌کردیم، مثل برنج یا شالی، که وقت ما باز بعد از این خشکسالی آمد، ما نتونستیم اینا رو کشت کنیم.
Katika kipindi hiki kigumu, FAO ilitusaidia kwa kutupatia mbegu za soya na mbolea. Pia tulipata mafunzo ya upishi wa soya na tukajifunza jinsi ya kupika.
دمو اوضاع خراب در خاطر دفتر که برای ما.
Wafugaji wengi walio katika mazingira magumu bila usaidizi wa FAO wangeuza mifugo yao kwa kukata tamaa kwa bei ya chini ili waweze kununua chakula na malisho kwa mifugo iliyobaki. Kwa mujibu wa FAO, Afghanistan inahitaji dola bilioni 4.4 kwa ajili ya msaada wa kibinadamu kwa mwaka 2022.
Hapo baadaye basi ni mashinani, tutaungana na mtaalamu huru wa Umoja Mataifa kuhusu haki nchini Somalia. Salia papo hapo.
Baada ya siku ndefu ya mihangaiko na misukosuko ya kujitafutia riziki, baada ya pilikapilika na safari za hapa na pale, baada ya msongo wa mawazo kuhusu hali ya maisha, sasa muda umewadia. Ni habari za UN, habari za Umoja wa Mataifa kuhusu amani, usalama, maendeleo, haki za binadamu, siasa na uchumi. Hali kadhalika makala kuhusu malengo ya maendeleo endelevu SDGs au ajenda 2030. Unasikiliza Idhaa ya Kiswahili ya Umoja wa Mataifa kutoka New York.
Ni habari za UN kutoka hapa Marekani kupitia chaneli yetu ya YouTube Habari za UN, hali kadhalika televisheni wa shirika. Unaweza kutembelea wavuti wetu news.un.org/sw kwa taarifa pamoja na makala. Mimi ni Assumpta Massoi, tunasonga mbele basi na uchambuzi wa habari ambazo tumekuandalia siku ya leo. Nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC kumefanyika tukio la kuaga miili ya walinda amani wanane wa Umoja wa Mataifa waliokuwa wakihudumu kwenye ujumbe wa umoja huo wa kulinda amani nchini humo MONUSCO. Walipoteza maisha baada ya helikopta waliokuwa wakisafiria kuanguka tarehe 29 mwezi uliopita wa Machi. Taarifa zaidi na Lea Mushi.
Simanzi imetawala mjini Goma, jimboni Kivu Kaskazini. Miili ya walinda amani wanane wa Umoja wa Mataifa ikiwa imebebwa na walinda amani wenzao tayari kuagwa. Walinda amani wanatoka Pakistan, Urusi na Serbia. Shughuli inafanyika kwa gwaride maalum huku majeneza yao yakiwa yamefunikwa bendera mbili, ya Umoja wa Mataifa na ya taifa la mlinda amani. Walikufa baada ya helikopta yao kupoteza mawasiliano na ofisi ya MONUSCO tarehe 29 mwezi uliopita wa Machi na hatimaye kuanguka wakati wakiwa kwenye operesheni ya kuimarisha ulinzi kwenye eneo la Shanzu kusini mashariki mwa mji wa Rutshuru jimboni humo. Viongozi waandamizi wa MONUSCO akiwemo mkuu wake Bintou Keita pamoja na mabalozi wa Pakistan, Urusi na Serbia sambamba na serikali ya DRC wameshiriki katika tukio hilo la huzuni. Mkuu wa idara ya Umoja wa Mataifa inayohusika na ulinzi wa amani Jean Pierre Lacroix amesema, hii leo tunaketi hapa tukitafakari si tu kwa huzuni iliyotugubika, bali pia kwa jinsi tukio kama hili linaongeza juhudi zetu kwa wananchi wa DRC na pia urafiki wao unaoimarisha maisha kwenye MONUSCO na pia kujituma kwao katika kusongesha amani kwenye nchi hii na dunia kwa ujumla.
Today we sit in contemplation, not only of their painful absence among us, but also of the way that they strengthen our efforts in service of the Congolese people, and also of the way that their companionship has enriched life in MONUSCO, and also of their dedication to the cause of peace in this country and in the world.
Ameongeza kuwa kila mara tukio kama hili linapofanyika wanatambua ni jinsi gani walinda amani wanajitolea uhai wao kwa ajili ya wengine.
Each time we gather under circumstances such as these, we recognize the immense sacrifice that all of our fallen peacekeepers have made.
Yeyote kati yetu ambaye anahudumu MONUSCO na kutangamana na walinda amani na kushuhudia kiwango cha changamoto ambazo wananchi wa DRC wanakumbana nazo kila siku atatambua fika kuwa ulinzi wa amani unahitaji uzingatiaji mkubwa wa misingi ya Umoja wa Mataifa, ametamatisha Bwana Lacroix.
Any of us who have served in MONUSCO, interacted with our peacekeepers, or witnessed the scale and scope of the challenges that the Congolese people confront each day will be aware that peacekeeping requires commitment to the core values of the United Nations.
Miili ya walinda amani imesafirishwa kwenda makwao.
Naam, umewadia wasaa wa mashinani. Tuungane na Isha Dyfan, mtaalamu huru wa Umoja wa Mataifa kuhusu haki nchini Somalia na ujumbe wake mahususi kabisa.
I urge the international community not to relent in its support at this last stage when stability is increasingly becoming a reality in Somalia.
Ninatoa wito kwa jamii ya kimataifa kutositisha msaada wake katika hatua hii ya mwisho wakati hali ya utulivu inaimarika nchini Somalia.
I call on the international community to continue its assistance to Somalia towards strengthening the federal and state institutions, in particular security and justice institutions, as well as the health system, enjoyment of human rights by ensuring access to basic social services, including drinking water, sanitation facilities, housing, health care, education for all children, in particular the girl child.
Ninatoa wito kwa jamii ya kimataifa kuendelea na msaada wake kwa ajili ya Somalia, kuimarisha taasisi za serikali kuu na majimbo, hususan taasisi za kiusalama na kisheria, pamoja na mifumo ya afya na kushughulikia athari mbaya za mabadiliko ya tabia nchi kwa ajili ya kuhakikisha haki za binadamu na huduma za msingi za kijamii ikiwemo maji safi ya kunywa, huduma za kujisafi, makazi, huduma za elimu ya afya, hususan kwa ajili ya mtoto wa kike.
Shukran Isha Dyfan kwa ujumbe huo. Basi nami hadi hapo sina budi kuweka nukta katika habari za UN hii leo. Hadi hapo kesho, Lakini unaweza kutembelea wavuti wetu news.un.org/sw kwa taarifa nyingine mbalimbali, na pia tafadhali subscribe kwenye chaneli yetu ya YouTube HabarizaUN, hali kadhalika kwenye Twitter rambaza HabarizaUN. Basi kwa niaba ya wote waliofanikisha HabarizaUN siku ya leo, mimi ni Assumpta Massoi na kutakia amani na kwaheri kutoka Umoja wa Mataifa.
Kwa habari za kimataifa na mashinani, tembelea news.un.org/sw.